Siku yao kubwa, siku ambayo maharusi hawa wameamua kukula kiapo kwamba hadi kifo kiwatenganishe wataishi kwa pamoja. Kennedy na mpenziwe Pauline ndiyo hawa, ila leo ni siku tofauti kidogo. Waliofika hapa kwa ajili ya kuyashuhudia haya ni wachache mno.
To take and to hold from this day forward.
My solemn vow
And this is my solemn vow To you, Kennedy.
to you, Kennedy.
Kanisani St Andrews ambapo sherehe hizo zilifanyika, likisalia na watu chini ya 20. Hapa sherehe ikichukua chini ya muda wa saa moja tu kukamilika.
Inua vizuri, inua vizuri, inua vizuri, inua vizuri.
In the name of the Father, the Son,
the Son, and the Holy Spirit.
Na waliokuwa wakiketi kwa kila moja mita moja na mwenzake kama njia ya kuzingatia kanuni zilizowekwa na serikali kudhibiti kuenea kwa korona.
All the days of my life, in the name of the Father, the Son, And the Holy
and the Holy Spirit.
Taswira iliyonoga hapa, bi harusi na bwana harusi wakisalia wamevaa maski kinyume na utaratibu wa unaofahamu, huku tukisubiri busu la kipekee ila wapi.
Ours postponing and wedding was not an option because marriage is a covenant. We could not postpone. We would have disappointed God. The only unfortunate thing that has happened is that my parents have not made to come to attend this wedding.
Na kuhusu ufungate walikuwa na haya ya kusema.
After this honeymoon tunaenda kwa nyumba. Hatuwezi taka kurisk juu government ina to restrict ku go into public places, so there is no point of taking risk.
Nyumbani kwa jamaa Kirinyaga, wazazi wao hawakufika hapa kwa sababu ya marufuku ya serikali. Walibaki kufuatilia harusi ya mwanao kupitia mtandao wa Facebook, huku wakiwa wamekaa eneo hili kama wale waliofika harusini.
Haikufanyika vile tulikuwa tunatarajia, na kwa vile tunatumia hii technology, tumeiona through technology, na hata ikiwa kulikuwa na shida ya network, tumefurahi pale tumefika.
Hapo awali tulikuwa tumepanga siku ya hii harusi tutaenda tukiwa watu wengi sana, lakini kwa vile mambo yamekuwa ya corona hatukuwa tukiweza kuenda.
Thing with my parents is that they were able to accept that which is happening.
Wanasema lisilobudi hubidi, liliwalazimu maharusi hawa kufunga pingu za maisha na kufungua ukurasa mpya wa maisha, ila janga la korona limewakandamiza. Kwa sasa tunawatakia kila laheri. Lenox Sengre, Runinga K24, mjini Thika.